Karibu katika channel hii hapa. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kutunza, kujenga na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa mashairi, hadithi na mahusiano yako ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itakuwa nina upload hapa ndani.
You, I know there's someone else, but he is only thinking of himself. Doesn't make any sense for you to be lonely.
Wow, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, na mimi nakuahidi kwamba tegemea kupata vitu vizuri kutoka kwangu, tegemea kupata vitu vizuri tu kupitia channel hii hapa. Leo tunazungumzia tuko katika upande wa kinadada zaidi. Leo nakwenda kujifunza makosa ambayo yanakuwa yakifanywa mara kwa mara na wanawake. Inawezekana makosa haya wewe mtoto wa kike ukawa unayafanya bila kujijua au unayafanya kwa kujua, Lakini mara nyingi ni makosa ambayo yanafanyika bila wewe mwenyewe kujua kwamba labda unakosea, unadhani kwamba unachokifanya ni sahihi, lakini kumbe kunakuwa na makosa mengi sana. Kwa hiyo leo nipo hapa kukuelezea haya makosa, na kwa kujua kosa kutakupelekea wewe usipite katika zile njia ambazo sio sahihi. Sawa, mbwa ukimjua jina hakusumbui. Kwa hiyo hata haya makosa ukishayajua, usiyafanye katika mahusiano yako ili yaweze kudumu. Kosa la kwanza ambalo linafanywa sana na wanawake ni kutotambua thamani. Yaani wewe mwanamke kutokutambua thamani yako. Usijione kama wewe ni duni. Kuna wanawake ambao wako tayari kufanyiwa kitu chochote bila hata mipaka. Usiwe mtu wa namna hiyo, usiwe mwanamke wa namna hiyo. Unakuwa tayari kukaa eneo lisilo salama. Kwa nini lakini? Haitakiwi. Lakini vile vile kuna wanawake ambao wanakosea kiasi kwamba katika hili swala la kutojua thamani yake anakuwa tayari kufanya kila kitu kwa ajili ya labda mpenzi wake au mume wake labda. Hapa ndipo tunapata ile tatizo, wengine wanaingiliwa hadi kinyume na maumbile. Hiyo yote ni kwa sababu tu unakuwa hujui ile mipaka yako, unahisi kwamba kwa sababu unataka kumridhisha basi kila kitu unataka kumpatia. Mwingine unapigwa kila siku, lakini unavumilia tu kwa kuhisi kwamba labda ndio mapenzi yenyewe, au labda ndio hivi inavyotakiwa kuishi. Isifike kipindi ukauza thamani yako, ukauza utu wako, ukahisi kwamba wewe ni mtu wa chini sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba ni vizuri kuwa mnyenyekevu kwa mpenzi wako, kwa boyfriend wako, kwa mume wako, lakini ukikosea kuwa mnyenyekevu utakuwa mnyonge. Yaani ukikosea kunyenyekea unaangukia kwenye unyonge, unakuwa mtu wa kuonewa. Kwa hiyo unyonge hautakiwi, unatakiwa uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo tambua thamani yako, heshimu mipaka yako, utakuwa ni mwanamke ambaye sio, yani ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya, kutokutambua thamani yako. Lakini kosa lingine ambalo Mwanamke unakuwa ukilifanya bila we kujijua, labda ni pale ambapo unakuwa hutaki kuhudumiwa. Kuna mwanamke labda ni mwanamke mpambanaji sana vizuri, ni mwanamke unayeweza kujimudu kwa kila kitu. Oh jamani, asante sana, wewe ni mwanamke mzuri. Lakini vile vile hutakiwi sasa kufikia kipindi kukataa huduma ya mpenzi wako au mume wako kwa sababu tu wewe unaweza kujimudu kwa kila kitu. Ukitaka akae tu ndani ina maana kwamba tafsiri yake unataka kuichukua nafasi yake, kitu ambacho mwanaume halisi hawezi kukubaliana nacho. Ndipo hapa utakuta utashangaa, mbona anampatia kila kitu lakini hatulii. Hii ni kwa sababu tu unajaribu kuvaa viatu vyake. Viatu vya mwanaume haviwezi kukutosha wewe hata siku moja. Lazima tukubali kwamba wewe ni mwanamke, utabaki kuwa mwanamke hivyo hivyo. Kwa hiyo usijaribu kuvaa viatu vya wanaume kiasi kwamba hutaki hata akuhudumie. Mwanamume kiasilia ameumbwa kutoa huduma. Kwa hiyo unapomnyima ile nafasi ya kukuhudumia hata kama kwa kitu kidogo, kama una pesa, kama unajiweza, yeye maisha yake mabaya, msaidie ili aweze kuinuka, sawa eh? Afike kipindi na yeye asimame kama mwanaume, aweze kutoa huduma nyumbani, aweze hata kukununulia vizawadi zawadi. Hivi ndio jinsi ambavyo mwanaume pia anakuwa anajisikia vizuri. Lakini kosa la wewe kumtaka kumweka ndani tu na unajisifu kwamba mimi mume wangu namfanyia kila kitu, yani amekaa tu, sio sifa nzuri, sawa eh? Na ni kitu ambacho ni kosa ambalo nakuwa unalifanya baadaye linakuwa linasababisha madhara sana. Kuna wanaume wengi nataka nikuoneshe kwamba hata kama wale ambao wanalelewa, wale wanaume wanaolelewa, utakuta na wenyewe wanatafuta wanawake, zile zile hela ambazo wewe unamuhonga ndio hizo hela anachukua anaonga na yeye kimwanamke chake. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani kwamba mwanaume tumeumbwa kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo hata wewe ukifanya hivyo, basi wewe utageuzwa kitega uchumi tu, lakini atapeleka sehemu. Kwa hiyo jitahidi sana umpatie nafasi ya kuweza kukuhudumia hata vitu vidogo, na kulingana tu na kile kipato chake, na uonekane kuvi appreciate, kuvikubali, sawa eh? Yeah, itakuwa unafanya vizuri zaidi. Lakini kosa lingine linalofanywa na wanawake, kosa ambalo unalifanya wewe mtoto wa kike, ni pale ambapo unataka kumbadilisha. Kuna inawezekana ukawa unahangaika kutaka kumbadilisha labda tabia yake. Usimgeuze wewe mwanaume kama ka project. Unajua kuna mtu mwingine anafanya mwanaume kama ka project. Usitake kumshape shape ili afatane labda na mila na desturi za kwenu. Kuna mwingine anataka kumbadilisha mwanaume hata jinsi anavyovaa, yani akisha kuwa na wewe unataka kila kitu, yani akufate wewe tu vile ambavyo unataka. Nafika kipindi hata unakuwa hili linavaaje hivi, hili linavaaje, kwa nini lisivai hivi? Akivaa hivi labda wewe unamkosoa. Usiwe mkosoaji tu, na usiwe mtu ambaye unahangaika kutaka kumbadilisha kwa vitu mbalimbali ambavyo labda hii ni mazoea yake au labda ni udhaifu wake, ndivyo alivyo hivyo. Utakiwi kuwa mtu wa namna hiyo. Unatakiwa kujifunza kumpenda kama alivyo, lakini vile vile kumkubali kwa mapungufu yake, ukijua kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, sawa eh? Kwa hiyo usiwe mtu wa Jitahidi kumbadilisha. Wewe unageuka jaji. Ukishakuwa jaji hawezi kukupenda tena, ndio itakuwa kifo hivyo cha hayo mapenzi. Utageuka kuwa kero kwake, kwa hiyo atakuwa anakukimbia kwa sababu unajua hakuna mtu ambaye anapenda kwenda mahakamani, sawa eh? Labda tu anakwenda pale kwa matatizo. Kwa hiyo usigeuke kuwa kama mahakama, ka hakimu, usiwe hakimu, sawa eh? Itakuwa inapendeza sana. Lakini kosa lingine ambalo linafanywa na wewe mtoto wa kike ni pale ambapo huoneshi kumwamini. Huoneshi kumwamini. Unajua unatakiwa kujifunza kumwamini mwanaume na sio kumcontrol. Sasa wanawake wengi wapo katika harakati za kucontrol waume zao. Unataka kumdhibiti, unakosea sana. Ndipo hapo utakuta wengine labda unamwekea watu ili waweze kumlinda, wakupe taarifa zake, Lakini vile vile labda unajaribu kumpigia simu mara kwa mara, tena sio simu za kawaida, unataka video calls ili ujue kwamba yuko wapi, anafanya nini, yuko na nani. Yaani kila saa unakuwa unageuka kuwa msumbufu fulani hivi. Hili ni kosa ambalo linafanywa na wanawake wengi. Inawezekana pia ni wewe pia unakuwa unalifanya kosa la namna hii. Hebu nataka nikuelekeze kitu, sawa eh? Labda kwa mfano umempigia simu alafu akawa hajapokea ile simu, au umetuma message hajajibu kwa wakati. Badala ya kumhisi vibaya, badala ya kuonyesha kwamba humwamini, mwandikie message tu, siapokei au atumie message, mwambie kwamba pole na majukumu mpenzi wangu, na kuonea huruma sana, kazi zimekuzidia hadi unakosa muda wa kupokea simu yangu. Nilihitaji kukwambia 1, 2, 3. Mweleze yale vitu ambavyo ulikuwa unataka kumwambia, dhumuni la wewe kutaka kumpigia au kumtumia message. Alafu mwambie kwamba ukiwa free tafadhali nitafute. Unaona, eh? Umeona hiyo message jinsi ilivyo. Sasa hii ni message ambayo ya uaminifu, unaonyesha ambavyo unamwamini. Kawaida kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba mchawi mpe mwanao akulelee. Sasa wewe kama unataka kumlinda huyu mwanamume kwa njia nzuri zaidi, tumia hii njia, sawa, eh? Njia ya kuweza kumuonesha unamwamini. Sasa baada ya kupokea meseji hii niliyokuonesha, kuna meseji nyingine ambayo labda hii ambayo wewe ungeituma wewe sasa. Umeshaona kwamba apokee simu, unaanza kumwandikia message kwamba najua tu upo na mahawala zako. Yaani wewe mwanaume uliziki, wewe paka mapepe kabisa. Yaani maneno kibao unaanza kumwandikia. Sasa kwa message ya namna hiyo ni message ambayo imelenga katika kumfundisha. Hata kama hana tabia hiyo, ataona sasa kama mwanamke mwenyewe aniamini, kila anachofanya anahisi kwamba mimi niko na wanawake wengine. Kwa nini nisitafute hao wanawake wengine sasa ili kila anachokiwaza kiwe ni kweli? Kwa hiyo hata kama hafanyi hayo mabaya ambayo wewe umeyazungumza, ambayo unayahisi, sasa utakuwa unamfundisha kuyafanya kwa sababu tu umemuhisi vibaya. Lakini kwa ile message ambayo imejaa uaminifu ambayo nimekuonesha, ile ya kuonesha kwamba unamwamini, itamfanya kwamba hata kama kweli anafanya hayo mabaya, nafsi itamsuta. Lakini ninachokifanya sio sahihi. Mbona mtu mwenyewe ananiamini, anaonyesha hana wasiwasi na mimi kabisa. Kwa nini mimi nafanya hivi? Kwa hiyo atajikuta mwenyewe anajirudi, na atakutafuta kwa njia nzuri zaidi, atajifunza uaminifu. Mwanaume anapenda kuaminiwa.
Kadri unavyozidi kumwamini ndio na yeye anazidi kuwa imara zaidi, lakini ukionyesha umwamini ndivyo jinsi ambavyo unazidi kuharibu zaidi. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo linafanywa na wanawake wengi, labda unalifanya bila kujijua au kwa kujua, lakini hujui kama ni kosa kubwa. Sawa eh? Lakini kosa lingine ambalo linafanywa na wewe mwanamke ni kumpelekesha, kujaribu kumpelekesha unataka vitu labda unataka akununulie kitu fulani, yaani kwa muda unaotaka wewe unamwekea masharti kwamba bwana, kama hujaninunulia mpaka siku fulani utajua mimi ni nani. Yaani kuna ile tabia fulani hivi ya kujaribu kumpelekesha pelekesha, sawa eh? Ni tabia ambayo haifai kabisa eh? Sababu hii wengine inafika kipindi inakuwa ni kama deni, deni ambalo linageuka kuwa kero, baadaye unazuka ugomvi mkubwa tu, watu wanagombana, lakini ni kwa sababu tu unataka kitu fulani, unataka labda akununulie kitu fulani, lakini labda kuna jambo liliingiliana akashindwa kutimiza ahadi yake, sio kwa kupenda, wewe hilo hujui eh. Inafika kipindi unaamua hata kusitisha baadhi ya huduma fulani ili mradi tu mpaka atimize kile kitu ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo hii ndio tunasema kupelekesha. Hii hali ya kupelekesha huwa inapelekea pia mahusiano hata kuvunjika kabisa. Ni kero, ni kosa ambalo linafanywa na wewe mwanamke bila kujijua. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo nimeshare na wewe, makosa matano ambayo yanafanywa na mwanamke. Sio wewe tu, labda ni wanawake wengi wanakuwa wanayafanya haya lakini kwa kuyafahamu basi nakushauri kwamba uweze kuacha, jiepushe kuyafanya makosa haya ili mahusiano yako yaweze kuendelea kuimarika kila siku. Asante, naitwa Juma Ngoma. Hakikisha tu una subscribe channel hii ili uweze kupata kila masomo ambayo nitakuwa ninayaweka hapa, lakini vile vile unaweza ukatumia fursa hii hapa kunitafuta kupitia namba ya WhatsApp ambayo ndio hiyo unaiona. Utaacha hapo comment yako, lakini vile vile unaweza ukaniambia kwamba darasa hili wewe umelipokeaje, kitu gani ambacho umejifunza kwa kuniandikia comment yako hapo chini, au unaweza tu ukanitafuta moja kwa moja kule WhatsApp ukanipatia comment yako, au kama kuna sehemu hujaelewa tutaelekezana vizuri sana. Sawa eh? Asante kwa kufuatilia darasa. Tukutane tena katika darasa lijalo.